Mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Golden View, natumai uko buheri wa afya popote ulipo na kukaribisha kwenye taarifa zetu za awamu ya saa 10 ukisomewa nami Chepkemoi Ngetich na mwenzangu
Cheruiyot Philemon.
Kwanza tuanze na vidokezo.
Siri nzito yaibuka kuhusu mauaji ya Maigo.
Sabina Chege hatimaye hapokonywa rasmi kiti cha naibu kinara wa wachache, mahakama yakataa ombi lake.
Kijana kurudi nyumbani na sanduku shuleni, kifo kufichwa ukweli na walimu.
Raila hakutana na balozi wa Uingereza nchini huku kukiwepo na fununu ya handisheki.
Karibu kwenye habari kamili.
Sabina Chege ambaye ni mbunge wa chama cha Jubilee aliweza kufika kotini kupinga kuondolewa kwake katika wadhifa wa naibu kinara wa walio wachache. Mnamo Jumatatu tarehe 9 Oktoba, Mahakama Kuu ya Kiambu ilitupilia mbali ombi lililowasilishwa na mbunge huyo mteule.
Siri
Chama tawala cha zamani sasa kinamtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kumpuuza mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje kuwa naibu kinara wa wachache.
Siri nzito yaibuka kuhusu mauaji ya Maigo. Wapelelezi wamemtambua mshukiwa mkuu wa mauaji ya kaimu mkurugenzi wa fedha katika hospitali ya Nairobi. Imebainiwa kuwa Ann Adhiambo ndiye mwanamke aliyenaswa kwenye kamera za CCTV kutoroka baada ya mauaji ya Miango. Wapelelezi waliokuwa wanaendeleza na uchunguzi wamepata nguo alizokuwa amevaa wakati wa tukio nyumbani kwake mtaani Kibra.
Na kwingineko ni kwamba Rais William Ruto na Rigathi Gachagua kutamka kauli kinzani mwishoni mwa juma hii inaonyesha kuwa kuna shida katika paradiso ya Kenya Kwanza. Viongozi hao wawili walitofautiana juu ya matamshi ya Rigathi kuhusu umiliki wa hisa ambayo rais alipuuza wakati wa ziara yake ya hivi majuzi Nyanza. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Rotich Wilson akizungumza na wanahabari alisema huenda viongozi hao kila mmoja ana maoni tofauti huku Ruto akibadilisha mbinu za kusaka ikulu wa mwaka wa 2027.
Na kwingineko, Karen Kerubo, mama wa Naftali Kombo aliye katika shule ya upili ya Odorona, alalamikia kijana wake aliyefariki shuleni. Karen Kerubo ana kazi lolote la kufanya alipata ajali ya moto wakati alikuwa akitambaa. Mama huyo anasema ameteseka kwa miaka mingi sana. Karen anasema alimpigia simu mwalimu wa Naftali kumuuliza mbona amemfukuza mtoto huyo. Mwalimu wa Naftali anasema ni naibu wa mwalimu mkuu aliyemtuma aende nyumbani ili aweze kuleta karo ya shule.
Mpenzi mtazamaji, zidi kutegea taarifa zetu, lakini kwanza tuende mapumzikoni na tutarejea kwa muda usio mrefu, na tukirudi tunayangazia haya.
Wanafunzi takribani 150 wapata mimba.
Are you a student looking for a place for further studies? Worry no more. Golden View Technical Training Institute gives you a chance to a September-December intake to a course of your choice in artisan, certificate, diploma, and a diploma in various courses such as School of Journalism and Mass Communication, School of Hospitality, School of Beauty and Hairdressing, School of Business, School of Agriculture, School of Engineering, Social Work, technical programs such as motor vehicle driving, fashion and design, building and construction. We also offer short courses such as computer application, driving, event planning and management, cake making and decoration, barbering, videography, photography, among others. We are located in Eldoret Town, Oginga Odinga Street, Sirgoi Plaza, 4th floor, next to Equity Bank.
For more information, contact us through 07 29 71 98 77 or 07 20 22 06 81. Golden View Technical Training Institute, needing knowledge for sustainable livelihood.
Karibu tena.
Wanafunzi takribani 150 wapata mimba mapema katika shule ya msingi ya Greenland, kaunti ya Pwani. Jane, msichana wa darasa la saba, mmoja katika wasichana wa tano, umri wa miaka 15, wamezaa huku wengine wamebeba mimba wangali wachanga. Kutokana na kisa hiyo, wanafunzi hao wanasema vijana wanaruka baada ya kupata mimba, huku wengine wanabakwa na jamii ya karibu sana katika familia zao, na walimu walijitolea kufundisha watoto wao wakiwa hospitalini.
Na kwa taarifa nyingine, kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga alikutana na balozi mpya wa Uingereza nchini Kenya, Neil Wigan. Wawili hao walijadili uhusiano wa kihistoria wa Kenya na Uingereza, na mazungumzo hayo ya pande zote mbili yanaendelea katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Mazungumzo hayo yanaendelea ili kupanga njia bora ya taifa ya tabaka la kisiasa.
Shukrani mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya GTV kwa kutufuatilia habari yetu. Zidi kufuatilia runinga hii yetu ya GTV, na ifikapo mwendo wa saa 1 tutarejea kwa taarifa zingine kwa utendeti. Kumbuka nimekuwa presenter Cheruiyot Philemon na mwenzangu
Chepkemoi Ngetich.
Shukrani.